Watu wa Western tukisimama hapa siku ya leo tunatetea maslahi ya Osotsi, tunatetea maslahi ya Orengo, tunatetea maslahi ya Sifuna na wale wote. Na tunataka kuomba wale ambao waliataka Osotsi, wale ambao walipiga Osotsi walikuwa wahalifu, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahalifu. Nataka kuambia watu wote hakuna tofauti ya Mluya na Mjaluo, sisi wote ni kitu kimoja. Nataka ieleweke vizuri. Jambo la pili, sisi kama Waluya tutasimama na Wakenya wote, na tukikuja mbele yenu na Sifuna wetu, mimi ni Sifuna, sisi ni tukikuja mbele yenu tunataka tusikizane, tufanye kazi pamoja kuhakikisha kuwa tumeokoa nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa Ruto amegandamiza Wakenya sana, bei ya maisha imepanda. Miaka michache iliyopita kama ulikuwa na 1000 ungenunua vitu mingi sana. Sasa hizi 1000 inanunua vitu kama 100 zile zilikuwa za siku za Kibaki. Kwa hivyo tukisema harambee, harambee, asanteni sana.
Asante sana. Tena hapa tuko na mheshimiwa tena kutoka Kisii ambaye ametushikilia kule kabisa, mheshimiwa ambaye anasumbuliwa bunge sana, anafukuzwa kila saa, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Wapi nduru ya Anthony?
Asante sana. Thank you DJ, thank you DJ. Harambee! Harambee! Moses Wetangula, William Ruto, Moses Wetangula, William Ruto, Mudavadi. Na hapa Vihiga mnasema governor ni nani? Governor ni nani? Na nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Wapi wale watu wa Arsenal? Na mafala wa Manchester United wako wapi? Nyinyi mko kadi? Mko kadi? Mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni yule mjumbe mnajua ameleta shida kwa mambo ya SHA. Na sisi tunawaambia hivi, wewe William Ruto umeharibu uchumi wetu. Wewe William Ruto umeharibu elimu. Wewe William Ruto umehangaisha vijana. Wewe William Ruto umenunua bunge la kitaifa. Na wewe Wetangula, ninakuambia if you want to suspend me one more time, niko tayari. Umeleta fitina kule bunge, umemfukuza Jack Wamboka kwa sababu sisi tulikushinda kiti ya MCA kwako nyumbani. Nikisema Wetangula mnasema tawe. Sawa sawa. Wetangula, Wetangula. Nataka niwafunze wimbo moja. Beba mkono hivi. Nikisema people power mnasema our power. Nikisema our power mnasema people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. People power. Our power. Watu wa Arsenal.
Hey. DJ, Arsenali watatoboa kweli? Wamani wako wapi hapa? Wa Man City wako wapi? Wa Chelsea wako wapi? Na wa Arsenali je? Haya. Asante sana. Wacha nichukue nafasi, naenda kule Ukambani kuita Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti constituency.
Haya, harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, nimechaguliwa huko Kambana chama cha Wiper, lakini kanjiunga na Linda Mwananchi kwa sababu nyinyi mnajua vile baba na Kalonzo walikuwa marafiki. Harambee! Kwa hivyo mahali baba yuko, akiona Kimilu akitembea na babu, akitembea na Orengo na Osotsi na Shule zinafunguliwa Monday na wazazi wanalia kwa sababu ya mafuta imepanda, hali ya maisha ikaenda juu. Na kwa sababu wewe Ruto umepandisha mafuta, wewe Ruto umeua vijana wetu, mimi kama Kimilu tunakupatia red card. Harambee! Kila mtu ainue kidole, tupeane red card, tupeane red card. One time, one time, one time. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa naita mheshimiwa tena kutoka kule Trans Nzoia, Mheshimiwa Kijana Power, Mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu sana mweshi.
Haya, Luanda oye! Hawa watu wote ni wa Luanda. Kama ni wa Luanda na wanasema Ruto aende nyumbani, nataka mubebe wote kidole moja nione. Watu wote wa Luanda wabebe kidole tuone kama wamekubali Ruto aende nyumbani. Ruto aende asiende? Mimi naitwa Caleb Amisi, kijana Power. Nimewaletea salamu za watu wa Trans Nzoia, mmepokea. Tumekuja hapa kuwauliza ruhusa. Watu wa Luanda, mulisimama na mzee mmoja alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga, na mulipigia kura Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga kakuwa president, akaibiwa kura. Nani aliibia Raila kura? Nani aliibia Raila kura? Hajasikia. Tulipigia Raila kura mara ngapi? Mara tano. Ni nani aliibia kura ya Raila Amolo Odinga? Ni nani? Alafu Oburu Odinga anataka tumrudishie huyo Kasongo mwenye aliibia Raila kura. Mtakubali kweli? Mtakubali? Ndio maana Luanda oye! Ndio maana hii timu iko hapa. Sisi sio ati wajinga na hatujachanganyikiwa akili. Tumekuja hapa ili kuendeza safari ya Raila Amolo Odinga. Raila angetamani saa hii tungekuwa na rais Raila Amolo Odinga, lakini safari yake ikakatizwa na Ruto na baadaye na kifo. Na tuko hapa kusema Luanda, ile kura mulipea Raila isiende hasara, na mundupee nafasi hao vijana wakamilisha safari ya Raila. Mmekubali? Mmekubali? Kwa sauti moja Luanda, mmekubali? Ule mtu anaitwa Kasongo, mnamjua? Mnajua Kasongo? Kwanza nipee jogo yangu kwanza ikuje. Huyo Kasongo. Haya. Rwanda oye! Rwanda oye! Huyo Kasongo. Sawa. Huyo Kasongo alikuja hapa Luanda akawaambia vijana atawatoa from bottom to up. Wale vijana wametoka bottom wabebe mkono tuwaone. Wale wametoka bottom wakaenda up wabebe mkono. Wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono. Wale wametoka up wakarudi bottom wabebe mkono. Kuna kijana amepewa kazi na Kasongo hapa. Kuna kijana amepewa kazi. Badala ya kupea vijana kazi, anasambaza majambazi kila nyumba, kila nyumba jambazi moja, kila mtu jambazi. Hawa majambazi anasambaza, wamekuja wakapiga Osotsi. You promise youth jobs, you never promise youth goons. Instead of bringing jobs, anawaletea goons. Tunasema kesho, wangapi wako tayari kuingia jiji la Kisumu? Wangapi wako tayari kuingia jiji la Kisumu? Mko tayari? Wangapi watalala Kisumu leo usiku?
Mheshimiwa amemaliza mambo hapo.
Sasa nataka nichukue nafasi kukaribisha kutoka kule Suba, kutoka kule Homa Bay. Huyu ni spokesman wetu, spokesperson wetu, anaitwa Mheshimiwa Caroli Omondi. Wapi makofi ya Caroli Omondi?
Haya, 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 haya. Asante sana bwana DJ. Wana Luanda oye! Wana Luanda oye! Mimi ni kama niko nyumbani. Unajua nilikuwa naishi hapa Maseno. Hapo ndio nilikuwa naishi. Nilikaa hapo miaka karibu 10 hapa Siriba Saka University. Na hapo ndio tulikuwa tunakuja hapa Big Ben tunagonga gonga kitu. Na tunacheza mahali, siku hizo tulikuwa na jukebox. Sasa niko nyumbani. Sasa wenzangu, mimi nataka kusema machache. Ya kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Osotsi. Vile nilienda kumuona hospitali, aliniambia mimi sikupigwa na Wajaluo, nilipigwa na wahuni. Na hii sio shida kati yetu Waluhya na Wajaluo. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Kwa hiyo, kwa sababu walikuwa wanataka kuharibu ile uhusiano iko kati yetu kama jamii, na tumekataa. Raundi hii sisi kama Wajaluo tunarudisha mkono Western Kenya. Tunarudisha mkono Western Kenya. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Kwa sababu ile nguvu Raila alikuwa nayo ilikuwa nguvu.